بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa endelea na kitabu chetu Mawsuu Ahkam Janaiz, kama tulivyosema hapo awali, ni kitabu ambacho kimekuwa ni tofauti na vitabu vingi vinavyozungumzia swala la hukumu ya jeneza kwa namna ya upekee ambao Sheikh ameandaa kitabu hichi. Kwanza, kabla ya kumkosha maiti mwenyewe na mengine kufuata, kumwandaa mwanadamu kabla hajafikia hatua hiyo, na pia akiwa katika hali ngumu ya maradhi, nini cha kufanya kwa wewe Muislamu ambaye uko karibu na mtu huyo mpaka kufa kwake. Hivi sasa tunaishi ala firashi al-mauti, mtu yupo katika kitanda cha mauti, kwa maana kwamba hali yake imejongea kwenye kufa. Inawezekana asife, lakini kibinadamu, kwa maradhi alikuwa nayo huyo mtu, hali yake inatarajiwa kuwa hivi muda si mrefu. Nini cha kufanya katika mazingira kama hayo? Ndio tunamalizia mada hii katika kitabu chetu hichi, kuingia mada nyingine mpya. Tukiendelea leo, akiwa Sheikh anakwenda kwa mtindo wa question and answer, yani swala na jawabu, ukurasa wa 89, swala la juu kabisa la kwanza anasema, madha yaqulu man aisa min hayatihi, nini aseme yule ambaye amekata tamaa katika maisha yake? Subhanallah, kafika pahala mambo yamekuwa mazito, ametanzwa sana, amekuwa na yani uhai haoni na haina maana kuishi. Kafikia hatua hiyo mwanadamu, nini ambacho anatakiwa akifanye? Jawabu anasema, man aisa min hayatihi, yule aliyekata tamaa katika maisha yake, fa alayhi an yad'u Allah jalla wala, ni wajibu wake yeye amuombe Allah tabaraka wa taala, ni wajibu wake yeye amuombe Allah tabaraka wa taala. Hali ambayo imemkuta, basi Allah anajua kabla kwamba itamkuta, na hakuna kumuondoshea isipokuwa ni Allah, hakuna isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo amuombe Allah jalla waala an yuinahu ala sakarati almauti, amuombe Allah amsaidie juu ya ulevi wa mauti. Wayadu Allah bilmaghfira wa rahma, na muombe Allah msamaha na rehma. Wa an yulhikahu bisalihina, na muombe Allah amkutanishe pamoja na waja wema. Hali yake imekuwa hiyo. Na wewe ambaye umekwenda kumtembelea mgonjwa katika mazingira kama haya, basi tumesema huko nyuma katika mambo ya kumuhusia mgonjwa yule, basi toba, akithirishe kuwa na toba katika eneo lile, na kuna mambo ya lazima ambayo amesahau ayaseme mapema. Kwa yeye mwenyewe binafsi sasa akithirishe msamaha, kumwomba Allah msamaha na rehma, na amwombe Allah amkutanishe na wema. Faqad thabata, imethibiti anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie yake, kana alikuwa yamsahu wajhahu bilma'i, akipangusa uso wake kwa maji, fi maradhihi, kwa maradhi yake, alladhi ambayo tufia fihi, aliyekufa nayo maradhi hayo. Wayaqulu, na akisema hivi, Allahumma a'inni ala ghamarati almauti wa sakarati almauti, ya Rabbi, nakuomba unisaidie, nipe msaada juu ya shida, dhiki ya mauti na ulevi wa mauti. A'inni, nisaidie.
Kama ilivyothibiti Mtume saba alimkamata Muadhi akasema, la tad'anna dubura kulli salah an taqula allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Ya Rabbi, naomba uniwezeshe, nipe taufiki, nguvu ya kuweza kukudhukuru wewe, kukumbuka wewe na kufanya vizuri ibada zako. Kwa hiyo a'inni ala ghamarati almauti, ya Rabbi nisaidie, nipe msaada juu ya shida ya mauti, dhiki inapopatikana kwenye mauti na ulevi unaopatikana kwenye mauti. Haya yeye Mtume ameyasema katika kipindi cha maradhi ambayo ndio waliofia nayo. Wa fi sahihaini, na kupitia sahihi mbili Bukhari na Muslim, an Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kutoka Bi Aisha Allah miradhi, qalat, ikasema Bi Aisha, sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume salama wa huwa mustanidu ilayya, hali ya kuwa ameniegemea mimi. Bi Aisha anasema yaqulu, akisema maneno haya, Mtume anaumwa, kamtegemea, kamlalia mkewe. Kwa hiyo maneno haya akiyasema akiwa amenitegemea mimi, akisema hivi, Allahumma ighfir li, ya Rabbi nakuomba unisamehe mimi, warhamni, na unirehemu, wa alhiqni birafiki al'a, na nikutanishe mimi na rafiki wa juu, yani Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi alikuwa akifanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo Muislamu ukiweza kumsaidia mwenzio katika mazingira kama haya, na wewe utapata msaada na nguvu katika mazingira kama haya kuweza kuyafanya haya. Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi, Allah anamsaidia mja madhali mja yeye yuko tayari kumsaidia ndugu yake. Kwa hiyo na wewe inapotokezea pengine una mgonjwa wako au umekwenda hospitali umemwona mtu katika hali ngumu, basi ukajaribu katika utakayezungumza naye na kumwelekeza swala hili, ukikithirisha hili, basi na wewe one day siku yako ikifika utashangaa, ima ukumbushe ujikumbushe mwenyewe au atokezee mtu, lakini utakumbuka na wewe utayafanya. Na kwa kuwa Mtume kayafanya, basi ni mambo bora kweli kweli katika maisha yetu sisi. Swala jingine, ma yajibu ala almarid, ma yajibu ala almarid, ni yapi ya wajibu kwa mgonjwa? Jawabu, ala almaridhi an yardhiya. Sasa juu ya mgonjwa aridhie. Ala almaridhi an yarda, na juu ya mgonjwa aridhie biqadai llahi, aridhie qada, maamuzi ya Allah tabaraka wa taala. Wayasbiru ala qadarihi, na asubiri kadari yake Allah kwake yeye mgonjwa. Wayuhsinu dhanna birabbihi, na awe na dhana nzuri kwa Mola wake mtukufu Allah. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallama, amesema mjumbe wa Allah, rehma na amani zimshuke juu yake, la yamutanna ahadukum, asife mmoja wenu, illa isipokuwa wa huwa yuhsinu dhanna billahi ta'ala, naye ana dhana nzuri kwa Mola wake mtukufu. Asife mmoja wenu ila awe na dhana nzuri kwa Mola wake mtukufu. Ni ipi dhana nzuri kwa Mola wake? Ni haya maneno chini, wayambaghi alayhi, inapasa kwa huyo mja huyo mgonjwa, ayakuna baina alkhawfi warajaa, awe baina ya hofu na rajaa. Ana hofu kama mwanadamu, hajui 100%, ana kasoro, lakini matarajio, na pia akiwa na taraji kwa ahadi na maelekezo ambayo alipewa na Allah kupitia Mtume salama na akawa ameyatekeleza, basi ajenge matumaini. Yakhaf iqab Allahi ala dhunubihi, anahofia adhabu za Allah kwa dhambi zake. Wayarju rahmata rabbihi, na huku anatarajia rehema kwa Mola wake. Asije akawa nakufa amekata tamaa, ah, mi basi tena sisipokelewi tena, mi basi ni usiwe hivyo. Kuwa na dhana kwa Mola wako, amini anakusikia, anakuelewa, ana huruma nyingi kwa Mungu wewe. Kwa hiyo kuwa na dhana nzuri na huku kitaraji mazuri kwake, lakini ukiwa na hofu katika zile kasoro ambazo unazo, na ukimwomba sana msamaha Allah tabaraka wa taala katika mazingira hayo. Anasema an Anas, toka Anas radhiallahu ta'ala anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam dakhala ala shabin wa huwa bil mauti, Aliingia kwa kijana mmoja hali ya kuwa kijana huyo akiwa katika hali ya sakaratul maut. Fakala, Mtume akasema, kaifa tajiduka, unahisi, unajihisije? Hebu nieleze, kaifa tajiduka, unahisi vipi, unajihisi vipi? Qala, akasema yule kijana, wallahi ya Rasulullah, inni arju Allah, mimi hakika katika hali niliyokuwa na hii namtaraji Allah. Hivi nilivyo basi mimi namtaraji Allah tabaraka wa taala. Wa inni akhafu dhunubi, lakini pia mimi nachelea dhambi zangu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, akasema mjumbe wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake, la yajtamiani fi qalbi abdin fi mithli hadha almawtin, mambo haya mawili hayakusanyiki kwa mja kwa mfano wa mazingira kama haya, illa atahu Allahu ma yarju, isipokuwa Allah atampa yale ambayo yeye anayetaraji. Wa amanahu mimma yakhafu, na atampa amani kwa kile ambacho yeye anakihofu. La yajtamiani, hayakusanyiki mambo haya mawili, alkhawf warraja, fi qalbi abdin, katika moyo wa mja yeyote, moyo wa mja yeyote, si lazima awe Mwajemi, awe Mwarabu, awe Mchina, yeyote awaye katika ulimwengu huu, madhali yeye ni muumini Muislamu, basi akawa na hofu na rajaa katika kipindi hichi, basi fi mithli hadha almawtin, katika mazingira kama haya, illa atahu Allahu ma yarju, Allah atampa kila anachokitaraji, wa amanahu mimma yakhafu, na atampa amani kwa ile hofu aliyokuwa nayo. Alhadith hasan, rawahu Tirmidhi, kitabu Janaiz, Ibn Majah, kitabu Zuhdi, wa hasanahu al-Alama Albani rahimahullahu ta'ala fi al-Mishkati, nambari ya hadithi 1612. Wa idha kana li huququ, ikiwa huyo mgonjwa kwa hali yake hiyo ana dhima, ana haki za watu. Wa idha kana li huququn, ikiwa huyo mgonjwa anazo haki, faliwaddiha ila ashabiha, haraka sana hizo haki azirejeshe kwa wahusika wake. In tayassara lahu dhalika, ikiwa wepesi huo utapatikana kwake yeye. Wa illa awsa bidhalika, kama hawezi kutokana na hali yake, basi ausie hicho kitu au hiyo haki rejeshe kwa wahusika. Wala budda min alistijali, na ni wajibu kufanya haraka, bimithli hadhihi alwasiya, kwa mfano wasia kama huu, liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa tamko lake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, yule mgonjwa amehusia, kaagiza, basi aliagizwa afanye haraka sana. Anaweza yeye mwenyewe atalifanya, hakuweza basi ataagiza. Kwa kauli tukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, ma haqqu mri'in muslimin, ma haqqu mri'in muslimin, si haki kwa mtu Muislamu, yabitu lailataini, analala siku mbili, kwa maana mausiku mawili, wala shay'un, na anacho kitu, yuridu an yusiyahu, yusiya fihi, ana kitu anataka kukihusia, illa wa wasiyatu maktubatun inda rasi, isipokuwa haki kwake yeye kuwe tayari kuna usia ambao umeandikwa kwenye kichwa chake ameweka. Itokezee amelala mara mbili, alafu ana kitu anataka kukihusia, hajakihusia, si haki kwa Muislamu, ila awe ameshaandika usia huo na uko kwenye kichwa chake. Ikitokezea ameondoka duniani, basi usia ule upo, watu watafanyia kazi. Muhimu sana, ingawa sisi Waislamu hakika tunadharau sana vitu hivi, tunadharau kweli kweli, hatujui jamani, utaamka. Allah ameshatueleza kuna watu wakilala ndo basi mauti yao imeandikwa kwenye usingizi wao. Allah ashasema ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo mimi na wewe hatujui, ndo mimi au mwingine sijui. Kwa Kwa kama hujui, basi yale ya msingi muhimu kwa mujibu wa maelekezo sahihi ya dini yetu tuyatekeleze wakati ule wa kulala. Ikitokezea na wewe umeyafanya haya, basi hujafanya tatizo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, man kanat inda madhlamatin li akhihi min irdihi au malihi falyuaddiha ilayhi qabla an ya'tiya yawmul qiyama la yuqbalu fi dinar wala dirhamun. Anasema yote ambaye anayo dhulma yoyote kwa ndugu yake, ikiwa dhulma hii ni ya hadhi yake, heshima yake, au dhulma hii ni ya mali yake, falyuaddiha, haraka, ikiwa hadhi hiyo, heshima hiyo au mali hiyo airejeshe ilaihi, kwa huyo muhusika wenyewe, kabla an yatiya yaumul qiyama, kabla haijaja siku ya kiyama. La yuqbalu fihi, haitokubaliwa ndani yake dinarun wala dirhamun, dinar wala dirhamun, hakuna kukubaliwa fedha. Kama unavyoona duniani leo, ikitokezea la kutokezea, ukaenda mahakamani, mwisho wa siku kutolewe fedha, ima uhonge au fidia utatoa, lakini siku ya kiyama hakuna fedha, hakuna fedha. Kinachotolewa hapo shekhe ni thawabu. Sasa fanya haraka kabla siku hiyo haijafika, ambayo haitaki dirham wala dinar wala dirham, dhahabu wala fedha. In kana lahu amalun salih, ikiwa yeye ana tendo zuri kalifanya, ukhidha minhu, tendo hilo linachukuliwa. Wa utiya sahibu, anapewa yule mwenye haki hiyo. Wa in lam yakun lahu amalun salih, ikiwa hana tendo zuri, ukhidha min sayiati sahibihi, yanachukulia makosa yule aliyemchukua haki hiyo, ikiwa ya heshima wa mali. Fahumilat alayhi, anabebeshwa yeye. Sasa ndio ile ile mantiki ya kilele, umekosa thawabu kumpa yule jema huna, basi na maana dhambi zako, dhambi zake unabebeshwa wewe, ili mzani wake umwepesi, itakuwa umemlipa kwa njia hiyo. Wayajibu an yusia liaqribaihi alladhina la yarithuna minhu, na ni wajibu kuwahusia jamaa zake ambao hawarithi kwa kwake yeye. Walahu an yusia bithuluthi min malihi, na ni wajibu kama anahusia ausie thuluthi ya mali yake. Wala yajuzu aziada alayhi, haitojuzu kuhusia zaidi ya thuluthi. Sheria ni thuluthi tu. Kwa hiyo kama kuna kuhusia jamaa wa karibu ambao si warithi au la, lakini unachokihusia basi kisizidi kwenye thuluthi, siwe zaidi ya thuluthi. Bal al-afdal, bal kwa bora zaidi, an yanqusa minhu, ipungue kwenye thuluthi. Yani baada ya kuzidi, basi bora zaidi kupunguza kuliko kuzidi. Kama hakuna budi basi punguza, lakini usizidishe. Ipungue zaidi ile baada ya thuluthi iwe chini ya thuluthi, itakuwa ni aula. Wayushhidu ala dhalika, na ashuhudishe kwa jambo hilo rajulaini adlaini muslimaini, watu wawili waadilifu ambao ni Waislamu. Wayushhidu ala dhalika, ashuhudishe katika hilo rajulaini, watu wawili adlaini waadilifu muslimaini ambao ni Waislamu. Fa in lam yujada, ikiwa katika hadhara hiyo hawapatikani Waislamu wawili waadilifu, farajulaini min ghairi almuslimina, atawashuhudisha watu wengine wawili ambao si Waislamu, ala an yastawthika minhuma, lakini anatakiwa ajenge imani kwa hao. An yastawthika minhuma, ajenge imani kwao. Inda shak bishahadatima, atapokuwa na wasiwasi na ushahidi wao, ajenge imani awe na yani awaamini. Kama akiona ana imani nao, basi tafute njia nyingine. Amma alwasiyatu lilwalidaini wal aqrabina, ama wasia kwa wazazi wawili na jamaa wa karibu, alladhina ambao yarithuna minal musi, wanaotaka urithi kwa yule mwenye kuhusia, fala tajuzu, haitojuzu wasia kwa hao, liannaha mansukha, kwa sababu ile aya iliyokuwepo kule tuliyosoma imefutwa biayati almirathi, kwa nyingine ya mirathi.
Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallama, qad a'ta kulla dhi haqqin haqqahu, kwani Allah tabarak wa taala kila mwenye haki amempa haki yake. Fala wasiyata liwarithin, kwa hivyo hakuna wasia wa aina yote kwa yule mrithi. Amma alwasiyatu lilwalidaini walaqrabina, ama wasia kwa wazazi wawili na jamaa wa karibu, alladhina, ambao yarithuna min almusi, wanaurithi kwa yule muusiaji. Fala tajuzu, ay fala tajuzu alwasiyatu min haulai, haitajuzu wahusia hao wachukue. Kwa nini? Liannaha mansukha, kwani aya hiyo inayozungumzia hivyo imefutwa biayati almirathi, na aya nyingine ya mirathi ilikuja kugawa mafungu kwa hao wazazi na jamaa wanaorithi katika jamaa wa karibu. Qala sallallahu alaihi wasallam, pia Mtume naye amesema kuthibitisha hilo, inna Allaha qad a'ta kulla dhi haqqin haqqa, Allah tabaraka wa taala amempa kila mwenye haki, amempa haki yake. Fala wasiyata lilwarithi, kwa hivyo hakuna wasia kwa mrithi. Fala wasiyata lilwarithi, hakuna wasia kwa mrithi. Hadithi sahih, rawahu Tirmidhi, kitabu al-Wasaya, wa Nasai, kitabu al-Wasaya, wa Ibn Majah, kitabu al-Wasaya, wa Ahmad pia sahahu al-Alama Albani fi Sahih al-Jami 1788. Wa yahrum al-idraru fil wasiyya, na ni haramu al-idrar fil wasiyya, kuleta dhara, kusababisha madhara kwa ule wasia. Kwa vipi idrar fil wasiyya? Kayusi bihirmani baadhi alwaratha min haqihim min alirthi, kama vile kuhusia kunyimwa baadhi ya warithi min haqihim min alirthi, haki yao katika ule urithi. Jamani, hii inatokezea hii, subhanallah. Ndio maana jambo hili nani achukue nani asichukue, hana nafasi mwanadamu, kabaki nalo mwenyewe Allah tabaraka wa taala, ambaye ni Ghafuru Rahim, anayejua kabla ya kuwa itakuwaje. Wewe hujui mpaka uambiwa uone na lile lilokuwa karibu yako. Kwa hivyo amechukua mwenyewe, bado kuna watu inatokezea kwa ghadhabu na hasira na aliyefanyiwa. Mathalani, mzazi amekerwa na mwanawe, si msikivu, kamfanya maudhi sana. Mwisho wa siku mzee amekasirika, anasema mtoto huyu naomba nikifa asirithishwe. Kwa masikio yangu mzee anatamka hivi kwa jazba kubwa tena sana. Lakini pia nyingine hasa, mzee amekufa, kamwambia mwana huyu asimrithi. Kwa nini? Kwa sababu huyu mzee kabla ya hapo alikuwa kidogo na mambo fulani fulani ambayo anafanya mtoto ule haridhii, kamuuliza sana mzee asikii. Sasa mtoto naye alikosea, alifurutu ada, akatafuta mikwaju, mzee kalewa, kamtandika kweli kweli mikwaju babake mzazi. Subhanallah, Islamu limetokea hili, nashuhudia watu wanakuja kuomba msaada, sasa tusaidie bwana, hali hii hatari vipi, haki kweli? Kamtia mikwaju babake. Yule mzee maskini Mungu sio levi kwamba ndo hajitambui, anajitambua. Ilimliza ile hali, kasirika sana, akasema hatahitaji thamani yake hata mara moja. Mwisho wa siku akamwambia, mwanangu, natoa taarifa kabisa kwa maandishi, huyu asije akanirithi wala sikasogea kwenye maiti yangu. Sasa umesema hilo na hataki lifutwe. Wameomba samani wewe watu jamaa, bado kashika vile vile, kenda kenda kenda, wanatarajia atajirudi mzee.
Mwisho wa siku mzee yule anakuja na kufa, na kauli yake iko pale pale, asinirithi, asinisogelee. Sasa ni wajibu mimi na wewe ambao tunaijua haki, kama hakuna haki kisheria inayemzuia yule kurithi, bali maneno yake tule mzee ndio ambayo yaliyokuwepo, tuwaondoshe kumtakasa mzee. Alizungumzia jazba na hasira, kweli kakerwa, lakini amekwenda zaidi, si mpaka wake huo, asifanye hivyo. Turudi tuweke sawa. Faman khafa min musin janafan fa aslaha bainahum, yote atakaye tambua kwa yule anayehusia kukosea katika kile ambacho anakihusia, basi akaingia kati kurekebisha na kutengeneza, fala ithma alayhi, huyo hana dhambi. Inna Allah ghafurur rahim. Kwa hiyo sisi tuna wajibu kuweka sawa. Kweli alisema wewe huyu asirithi, sheria inasemaje? La, kama yeye ndio aliyesababisha kifo chake, kamuua, sawa, hawezi kurithi, sheria inasema hivyo. Lakini tu alifanya haya na haya na mzee akasema hakuna kurithi, basi atarithi kwa mujibu wa sheria. Tutakuwa tumsaidie yule maiti alikwenda kule, alizungumzia jazba na hasira, na pia tutakuwa tumeondosha ile dhara ambayo inaweza kutokea katika familia ya yule mtoto na jamaa wake. Kwa hiyo hapo tuweke sawa. Au yufadhil ba'dahum ala ba'dhin fi, au kuna wengine anawapa zaidi kuliko wengine katika hilo. Walwasiya jaiza, walwasiyatu aljaira batila marduda, wasia wote ambao utakuwa ni dhulma na batil ambao sahihi, marduda, huu wasia huu haukubaliki, unarejeshwa. Asifanye hivyo kwa sababu tayari Allah tabaraka wa taala ameshaliweka wazi hili, hakuna kuliingilia tena. Anasema wala yatamanna almauta mahma ishtadda bihi almarad, na kiumbe mwanadamu asitamani mauti kwa hali yoyote ambayo maradhi kwake yatakuwa hatari, yatakuwa thakili, yatashtadi, yatazidi, basi asitamani kufa. Lima thabata fi hadith, kwani imethibiti katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama aliposema, la yatamanayanna ahadukumul mauta lidhurrin nazala bihi, asitamani mmoja wenu kufa eti kwa sababu lidhurrin nazala bihi, kwa sababu ya maradhi yaliyomteremkia yeye, kutwa na maradhi, majanga, shaka. Kwa hiyo akamfanya yeye aona bora nife. La, fa in kana la budda falyaqul. Sasa ikifika pahala sasa, kutokana na hali ameemewa, hajui hali tete, basi maneno haya aseme, msaada wake maneno haya aseme, Allahumma ahini, ya Rabbi, naomba unipe uhai, ma kanat alhayatu khairan li, iwapo uhai kwa mimi ni bora, watu watawafani, na unifishe, idha kanat alwafatu khairan li, iwapo kufa kwa mimi ni bora. Ikiwa pana budi basi aseme maneno hayo. Alhadith muttafaqun alayhi, yani Bukhari na Muslim. Imam Bukhari kitabu al-marda, Muslim kitabu dhikri wa dua wa tauba wal istighfar. Anasema wala yatamanna almauta minhum min mahma ishtadda bihi almard, wala astamani mauti, vyovyote ambavyo maradhi atakaposhtadi atakapokithiri kwake yeye. Lima thabata fil hadithi, kama ilivyothibiti katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, la yatamannayanna ahadukumul mauta lidhurrin nazala bihi, astamani mmoja wenu mauti eti kwa sababu ya maradhi yaliyomteremkia au yalimshukia yeye. Fa in kana la budda, ikiwa hapana budi kusema, falyaqul allahumma ahyini ma kanat alhayatu khairan li, ya Rabbi nipe uhai iwapo uhai kwangu mimi una khairi, watawaffani, na unifishe, idha kanat alwafatu khairan li, ikiwa kufa kwangu ni bora kwangu mimi. Ya Rabbi, dua hiyo aiombe ikiwa hapana budi, basi ombe dua hiyo. Anasema Wa min dhalika ma thabata min hadithi Abi Sa'id, na katika hayo miongoni mwa kile ambacho kimethibiti kwa hadithi Abu Sa'id wa Abi Huraira na Abi Huraira, wote hao wawili radhiallahu ta'ala anhuma, annahuma shahida ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala, wote hao wameshuhudia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye Mtume akasema hivi: man qala la ilaha illa Allah wallahu akbar, atakayesema maneno hayo yepi? La ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah. Wallahu akbar, Allah ni mkubwa. Saddaqahu rabbuhu, mola wake mtukufu Allah atamthibitisha, atamsadikisha kwa kusema la ilaha illa ana, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni mimi. Wa ana akbar, na mimi ndo mkubwa. Atakayesema maneno haya, haki ya kusema yanatoka kwenye moyo kabla ulimi kutamka, basi saddaqahu rabbuhu faqala, Allah atamthibitishia yeye kwa alichokisema, atasema la ilaha illa ana, hakika hakuna mola isipokuwa ni mimi, wa ana akbar, na mimi ndo mkubwa. Fa idha qala, atakaposema la ilaha illa Allah wahdah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni Allah, na ni pekee aliyepwekeka asiyekuwa na mweza. Qala, anasema yaqulu Allahu, atasema Allah tabaraka wa taala, la ilaha illa ana wahdi, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi peke yangu. Taarifa hii masahaba wawili wote kwa pamoja kwa wakati mmoja wamemsikia Mtume Salama akisema haya, si mmoja akasikia kama mwenziwe, wote hawa kwa pamoja wamemsikia Mtume Salama akisema maneno hayo. Wa idha qala, na atakaposema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah, ni mpweke aliyepwekeka, hana mweza, hana mshirika huyo Allah. Qala, Mtume kasema, yaqulu Allahu, Allah anasema sadaqa abdi, amesema kweli mja wangu. La ilaha illa ana, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni mimi, wahdi, peke yangu, la sharika li, na sina mweza, sina mshirika mimi. Wa idha qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu, atakaposema maneno haya la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu, qala, Mtume akasema yaqulu la ilaha illa ana, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni mimi, li almulku wa li alhamdu, ufalme ni wangu, shukrani ni zangu, sifa njema ni zangu zote, ufalme ni wangu. Wa idha qala la ilaha illa Allah wala hawla wala quwwata illa billah, maneno haya akisema la ilaha illa Allah wala hawla wala quwwata illa billah, hakuna ujanja wala nguvu ila kuwezeshwa na Allah. Qala la ilaha illa ana wala hawla wala quwwata illa bih, hakika hakuna ujanja, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni mimi, hakuna ujanja, hakuna nguvu isipokuwa kutoka kwangu mimi. Wa kana yaqulu, na alikuwa akisema Mtume salama, man qalaha fi maradhihi, atakayekufa atakayesema neno hayo fi maradhihi, akiwa katika maradhi yake, thumma mata, kisha akafa, lam tut'imuhu an-nar, mtu huyo kamwe moto hautoweza kummeza. Lam tut'imuhu an-nar, moto lam tat'amuhu an-nar, moto hautoweza kumla au kummeza, hautoweza kumtafuna moto, kumtia kwenye tumbo lake akaingia ndani ya tumbo la moto hata kamwe. Mwenye kusema neno hayo katika hali ya maradhi, Basi moto hauthubutu kumsogelea mja huyo. Hadithi hii ni sahihi, rawahu Tirmidhi, kitabu Dawati wa Ibn Majah, kitabu al-Adabi wa Sahih al-Alama Albani fi silsila sahiha. Ndugu zangu, maneno hayo kama tumetembelea na kuangalia adhkari zinazofanywa baada ya swala ya fardhi, basi hizi ndio adhkari, maneno haya ndio yamo, ambaye mja anayesema kila siku mara tano katika sala kama anayeleta adhkari hizi zimeletwa hapa kwa fadhila ya mtu mgonjwa, lakini hizi hizi ndizofundishwa kila baada ya swala fardhi katika adhkari anazoleta, basi hii ikiwemo. Bal kauli ya la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu, malizia huwa ala kulli shay'in qadir. Maneno haya mja atakapoyasema mara 100 asubuhi, ana mambo 10 anayapata. Mara 100 asubuhi ana mambo 10 anayapata. Subhanallah. Katika mambo 10 hayo, Muislamu, Allah anakuruzuku hirs ya siku zima ile, kinga madhubuti na kiumbe mal'un ibilisi shaitani. Kwa hiyo ikitokezea wewe kufariki na maneno hayo umeyasema, basi unarejea mbele ya Mola wako. Mbali na fadhila nyingi za malipo, kaacha mtumwa kadha, yani ziko nyingi, lakini miongoni mwa hilo ni hilo analisema mara 100. Kuna mara 10 na mara 100, yote umekosa kabisa basi mara 10, lakini mara 100 ipo. Kauli hii ukisema ukiwa ukienda sokoni, fadhila zake hazisemeki. Tumeona hii namna ambavyo Mtume anasema Allah anakujibu. Ni kilele cha tauhidi ya kweli ambacho unakithibitisha sifa za kweli kwa Mola mtukufu ambazo zake stahiki. Inakujenga wewe Muislamu kuwa mbali kabisa na shirki. Kama maneno unayosema unayajua nini unachozungumza. Inakupa kujiamini. Kipi kikutishe wakati hakuna liwalo ila nguvu na mamlaka ni ya Allah? Hakuna chenye dhara ila Allah hataki kikudhuru ndio kitakudhuru. Kitu kama kitu hakina uwezo wa kudhuru. Kama ni nyoka, ile sumu yake Allah ndio aliyemuumba nyoka akaitia sumu kwenye nyoka ile. Ile sumu Allah afanye ndio ilete madhara, si nyoka, ni Allah. Vipi wewe usiwe na kujiamini na kumuelewa Mola wako kwa maneno matukufu kama hayo, kwa na hofu kupita kiasi? Na sisi mara nyingi wanatuweza sana wachawi, tumekosa moja katika vilivyokosa ni hii. Yawezekana unayafanya kweli kweli, lakini Allah akitaka mtihani kwako wewe hauwezi kuzuilika, daraja yako ndio hiyo. Lakini miongoni mwa sababu sisi kuwezwa kuzikamata wanga wachawi pasiwadi zetu, password zetu wanazipata, wanaziweza wakatudhuru, basi miongoni mwao ni sisi kuwa mbali na vitu kama hivi. Muhimu sana. Anaweza akafanya ya kufanya akaleta vitisho, wewe ukajenga hofu, akapita nyoka mbele yako akajenga hofu, ile hofu tayari ushawezwa, password yako ashainasa, anakuletea dhara. Kwa Muislamu, ondosha hofu, muamini mwenye Allah tabaraka wa taala. Kuna hofu tabii, ile hofu ya maumbile ambayo kila mmoja anakuwa naye fi ahwal wahla, mwanzo kabisa ikitokezea mshindo wote ule itakujia ile, lakini ikiendelea ikawa haina na kurudi chini, hapo tatizo, hapo ni tatizo. Lazima tujirekebishe, tutengeneze mazingira haya. Miongoni mwa vitu ambavyo vinavyotia msisitizo na mkazo kuwa madhubuti imara kwenye imani yako na itikadi yako, basi ni nyiradi na adhkari kama hizi kuzileta mara kwa mara, na huku unazijua unasema kitu gani. Fikiria mgonjwa maneno yake yasema, basi imetokezea Allah ameichukua dhamana yake, roho imeondoka, basi moto kwake ni haramu, haupati moto.
Utayasema haya wakati wa uhai wako huyasemi. Upata maradhi basi inakuwa rahisi, sababu mambo unayo. Kama uko ukiyafanya huko nyuma ni vigumu sana kuweza kuyafanya. Qala al-Imam an-Nawawi, amesema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, yanbaghi lilmarid, inapasa kwa mgonjwa, an yahrisa ala tahsini khuluqihi, haraka sana apupie kuzifanya kuwa nzuri tabia zake. Yambaghi lilmarid, ni wajibu kwa mgonjwa, an yahrisa ala tahsini khuluqihi, afanye pupa ya kuzifanya kuwa nzuri tabia zake. Wa an yajtaniba almukhasama walmunazaa fi amri dunya, na ajiepushe sana na nini? Almukhasama, mizozo, ajiepushe sana mizozo, walmunazaa, na mivutano vivutano, migogoro migogoro, fi amri dunia, katika mambo yanayohusu dunia. Wa an yastahdhira fi dhihni, na ahudhurishe katika akili yake, anna hadha akhiru awqatihi fi dari al-amali, ahudhurishe katika akili yake ya kwamba hii akhiru awqatihi fi dari al-amali, ndiyo nyakati zake za mwisho katika hili jumba la kufanya matendo mazuri. Fayakhtimuha bikhairi, ili aweze kuhitimisha kwa khairi. Wa an yastahdhira fi dhihni, na ahudhurishe katika ile akili yake, anna hadha, kwamba hii akhiru awqati fi dari al-amali, fayakhtimuha bikhairin, kwamba hii ndiyo nyakati zake za mwisho katika jumba hili la kufanya matendo, ili aweze kuhitimisha matendo hayo bikhairi, kwa khairi. Wa an yastahilla zawjatahu wa auladahu wa saira ahlihi wa ghilmanihi wa jiranihi wa asdiqaihi wa kulla man kanat bainahu wa bainahu ma'a muamala au musahaba au taalluki yurdihim. Aanze kwa mtu wa karibu zaidi, yani mke wake, atengeneze mazingira mazuri ya usalama wake. Amesema jiepushe na mzozo na mvutano. Kwa hiyo jambo la kwanza aanze pale pa karibu, mke wake. Mvutano, kuna mzozo, basi aanze kutengeneza hapo. Kwa watoto wake aanze hapo, na jamaa wote, na vijana wadogo, na majirani, na marafiki, na kila ambaye kumekuwa baina yake na baina ya huyo na yeye kuna muamala, wamekuwa wakitendeana, au musahaba, au wamekuwa wakishirikiana katika mambo fulani fulani, au taalluq, au kuna mahusiano fulani walikuwa nayo, basi ayafanya hayo. Wayurdihim, aweze kuweza kuwaridhisha, atengeneze islaha ya mapatano kuanzia mkewe, watoto wake, na jamaa wote, na vijana, na majirani, marafiki, na kila ambaye baina yake yeye na huyo bwana kuwa kuna muamala, kuna ukaribu, kuna mahusiano fulani, asiyafanye hivyo. Wayurdihim, ili aweze kuwaridhisha, kwani safari anayoondoka ni safari ndefu, inahitaji maandalizi mazito sana, na miongoni mwa hayo ni wewe kuondoka hapa duniani hali ya kuwa huna shiriki kwa Mola wako, uko vizuri, lakini pia wewe na viumbe wa Allah tabaraka wa taala hamna sintofahamu itakayoweza kuharibia huko na kuelekea. Wa an yataahada nafsahu biqiraati alqur'ani, na Aizoweshe, aibidishe nafsi yake kusoma Qur'ani, wa dhikri, na kumshukuru Allah, wa hikayati salihina, na kuzungumzia habari nzuri za waja wema, wa ahwalihim inda almauti, na mazingira yao wakati ule wa kufa. Afanye hayo. Wa an yuhafidha ala salawati, na ahifadhi sala khams salawati, wajinabi najasat, na ajiepushe na najisi, wa ghairihima, na mengineyo miongoni mwa hayo, min wadhaifi dini, katika mambo ya dini. Wala yakbal qawla man yakhdhuluhu min an dhalika, na wala asikubali kauli ya yule ambaye anayekwenda kinyume na yeye, anayemsaliti au anayemtelekeza juu ya hilo. Fa inna hadha mimma yubtala bi, kwani haya ni miongoni mwa mambo ambayo hujaribiwa. Wa hadha almukhadhil huwa as-siddiq aljahil aladu alkhafi, na huyu almukhadhil ambaye anayekuacha, anayekupuuza, anayekuacha mkono, huwa ni rafiki mjinga, aladul khafi, adui aliyejificha. Wa an yusi ahlahu bisabri, na ausie jamaa zake kwa kusubiri, alaihi, juu yake yeye, wabitarki annauhi alaihi, na waache kuomboleza pale anapotokezea yeye kufa moja kwa moja. Wakadha yani tarka ikthari albuka, na anasema anakusudia waache kulia sana. Miongoni mwa hiyo nauhi, waache kulia sana, au sie hivyo. Wayusihim bitarki ma jarrat alada bi, na ausie kuacha yale mambo ambayo desturi kwao ipo, yani ada, watu wamezoea katika jamii wanayafanya mambo hayo, au sio wasiyafanye. Min albid'i fil janaiz, miongoni mwa uzushi katika jeneza, mengi yanafanywa, basi ausie, anajua watu wake, mazingira yake anayafahamu, basi yeye mwenyewe makini aanze kuhusia kabla hajafa, ayafanye hayo, hasa kipindi ambacho ni mgonjwa. Wayataahadahu bidua lahu, na ajaribu sana kumuhimiza yeye, kumwambia dua yeye. Wabillahi tawfiq, na Allah tabaraka wa taala yeye ndio mwezeshaji wa yote hayo. Kwa hiyo Allah ndio anatutafikia, hakuna mwingine, wa waliyu tawfiki. Naomba Allah tabaraka wa taala atupe tawfiki insha Allah taala. Tufike hapa leo, darasa hii itaendelea tena katika wiki inayokuja biidhnillahi tabaraka wa taala. Naomba Allah tuwezeshe kufika na kuweza kuendelea darasa yetu. Kitu muhimu kwanza, tunayasoma tuyafahamu na tuyafanye kazi na tuyafikishe kwa wengine insha Allah taala, ili faida iwe kubwa zaidi.